Naitwa Dr. Kisaka Kachua, ni kaimu mganga mkuu wa jiji la Tanga. Kila mwaka ifikapo tarehe 30 Januari duniani kote ni kilele cha maadhimisho ya magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Mfano wa magonjwa hayo ni ngirimaji, matende, usubi na magonjwa mengineyo. Kwa mwaka huu wa 2023, katika kuelekea kilele hicho, Wizara ya Afya wamejipanga kutoa huduma bure katika kituo cha afya Mwakidila. Huduma hizo zitaanza siku ya tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Na kabla ya huduma hizo zitatanguliwa na uandikishaji. Uandikishaji kwa wanaotarajiwa kufanyiwa huduma hizo za upasuaji umeanza tarehe 19 mpaka tarehe 25. Uandikishaji ni bure na unafanyika kwenye kituo cha afya cha Mwakidila. Hivyo tuwaombe wananchi wote wa jiji la Tanga na wa wilaya za karibu kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hii kwa umakini. Ni fursa ambayo ungelipia fedha nyingi, lakini utaipata bure kuanzia vipimo mpaka huduma yenyewe ya upasuaji. Katika kambi hii tunategemea pia kutembelewa na waziri wetu wa afya ambaye pia ni mbunge, Waziri Ummy Mwalimu, na kuna huduma zingine ambazo watazifanya hiyo siku ambayo watatutembelea. Kwa hiyo ni waombe wananchi wanaonisikiliza na wanaonitazama kwamba tuitumie nafasi hii vizuri. Ni nafasi adimu. Imezoeleka kuonekana ni sehemu hizi za korodani kutanuka na kuwa kubwa. Kwa hiyo kwa wanaume ukijiona una dalili kama hizo, sogea kituo cha afya Mwakidila kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa awali, na ikithibitika basi utaorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia kwa wanawake, kama unajihisi kuna sehemu zimeongezeka zaidi kuliko inavyotakiwa kuwa, basi pia unaweza kusogea kwenye kituo cha afya cha Mwakidila, watakufanyia uchunguzi wa awali na ikithibitika pia utaandikishwa.